Na tukisonga mbele kutoka makao makuu ya chama cha DCP, viongozi wa upinzani wamezidi kuiwekea shinikizo serikali ya Rais William Ruto wakitaka majibu kuhusu hali ya uchumi, usalama na gharama ya maisha. Chama hicho pia kinaitaka serikali kuwasilisha ushahidi wa kupinga tuhuma zilizoibuliwa katika tathmini ya utendaji wa serikali iliyowasilishwa hivi karibuni na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Huku serikali ikiendelea kuhamasisha uungwaji mkono wa dira ya mwaka 2060, upinzani unazidi kushambulia serikali ya Rais William Ruto ukitaka majibu kuhusu hali ya uchumi, usalama na gharama ya maisha. Chama cha DCP sasa kinasema Wakenya wanaguswa zaidi na changamoto za sasa kuliko mjadala wa mpango wa maendeleo unalenga miaka zaidi ya 30 ijayo. Shinikizo hilo linajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kuzindua mazungumzo ya kitaifa kuhusu dira ya Kenya baada ya mwaka 2030, huku kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akitoa taarifa ya kurasa 40 akitathmini utendaji wa serikali ya Rais Ruto.
For the last 2 days, the broad-based choir failed to address the substantive issues raised by His Excellency Rigathi Gachagua for and on behalf of the people of Kenya. They chose to dwell on petty, trivial matters that are best characterized as rumors. Collectively, the government is scared of the truth of its own people and reality. They have responded to illusions, personalities, and fear. They are confused and have run out of ideas.
Hata hivyo, wakizungumza katika makao makuu ya chama cha DCP, viongozi wa chama hicho walitilia shaka mjadala wa dira wa mwaka 2060, wakisema Wakenya wanatafuta suluhu la haraka kwa changamoto za kiuchumi zinazowakabili kwa sasa.
Stop giving us speeches and infertile arguments that more Kenyans are taking soda and therefore the economy is good. Kenyans don't eat speeches. Kenyans want money in their pockets. The economy must be felt in people's pockets, in their homes, shops, farms, and workplaces. Don't just tell Kenyans the economy has grown. Tell us, are Kenyans saving more? Are they keeping more of their salaries after tax? Are businesses making more money? Are fewer families borrowing merely to survive?
Mjadala huo pia ulielekezwa kwenye masuala ya ukosefu wa usalama, mfumo wa ushuru, ufadhili wa elimu, utekelezaji wa mamlaka ya afya ya jamii SHA, pamoja na gharama ya maisha kabla ya kuwataka Wakenya kuunga mkono mpango mpya wa maendeleo wa muda mrefu.
Was Dr. Kizza Besigye abducted in Kenya or not? Was he abducted by the Kenyan authorities or not? Why haven't the attackers of the Witima ACK Church and Mwiki and Kasarani PCEA been arrested or charged? Yet the evidence has been presented to you. You argued that the DCI does not sanction, does not facilitate, conceal, or participate in criminal conduct, regardless of the identity or status of the person involved. Where are the killers of Dr. Victoria Mutiso? Did you facilitate them into hiding in Uganda?
Huku mjadala huo ukizidi kupamba moto, swali linaloibuka ni je, Kenya inapaswa kujielekeza kwenye maandalizi ya mwaka 2060 au kushughulikia changamoto zinazokumba wananchi leo? Brian Ouma.